Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amemtaka mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Mohamed Besta, kuhakikisha miradi ya dharura inajengwa kwa viwango, kasi na kuzingatia thamani ya fedha. Ameyasema hayo katika katayatingi wilayani Kilwa mkoani Lindi alipokagua maendeleo ya ujenzi katika maeneo yaliyoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Waziri Ulega amefurahishwa na kasi ya ujenzi wa mkandarasi China Henan anayejenga sehemu ya Somanga na mkandarasi mzawa Makapo anayejenga daraja la Mikeleng'ende ambaye amefikia asilimia 25 ya ujenzi wa daraja hilo, na kusisitiza nia ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuendeleza wakandarasi wazawa. Hii ni News Update Media.
Wazee wangu na ndugu zangu hapa Kilwa njia nne, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitumie fursa hii nimshukuru sana mkuu wa wilaya na uongozi wa chama na wataalamu wangu. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nije leo kukagua barabara hii ya kusini. Barabara hii imepata msukosuko mkubwa hapa karibuni kutokana na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Yaliyotokea hapa katika barabara hii ni makubwa, na kwa mapenzi ya Rais Samia kwa wananchi wake na kwa Watanzania akaidhinisha fedha tupate njia za dharura. Ikafanyika dharura na hatimaye mwendo ukaendelea. Kwa mkoa huu wa Lindi, kuanzia hapa Somanga, madaraja yale mawili ya pale Somanga, daraja hili la Mikereng'ende, daraja la hapa Njenga, madaraja ya Mbwemkuru, madaraja ya kule Nakiu na madaraja ya kule Miguruwe, yote kwa mkoa huu wa Lindi, jumla ya fedha shilingi bilioni 114 za kuja kuimarisha mtandao wa barabara ulioathiriwa na mvua za El Nino zimeidhinishwa na kutolewa na Mheshimiwa Rais Samia. Tumpigie makofi. Hakuna mahala kwingine watu wamepata fedha nyingi za kiasi hiko, mmezipata hapa mkoani Lindi. Wakati wa ujenzi wa hii miradi, wakandarasi wale, yako mambo lazima waisaidie jamii. Kwa hizi hela ni nyingi, haziwezi kuisha, jamii haijafaidika moja kwa moja. Kwa hiyo kuna mambo pamoja na kujenga yale madaraja ambayo ni faida kubwa kwa jamii, yako na mengine. Rais kwa namna ambavyo anawapenda watu wake akaniagiza nije kuyakagua pia. Moja ni kuhakikisha wakandarasi wale wafanyakazi wanaowatumia wawe ni vijana wanaotoka katika maeneo haya. Kwa hivyo, mkuu wa wilaya, kazi kwako, na meneja wangu wa TANROADS chini ya mtendaji mkuu, hakikisheni wale watu wanaofanya kazi pale Mikereng'ende na wale wanaofanya kazi kule Somanga kwenye kazi zisizohitaji utaalamu, ni lazima wawape vijana wa maeneo haya ili kusudi na wao wapate uchumi. Na nataka niwaambieni, akitokea mtendaji akafanya vitendo vya hujuma katika miradi hii mikubwa ya serikali iliyotolewa fedha za wananchi, alafu anatokea mkandarasi mmoja anashirikiana na wataalamu wetu wa serikali, wanafanya vitendo visivyo vya kiungwana, wanafanya mambo ya ovyo, hatua kali sana za kisheria sisi tutawachukulieni. Hatuna mchezo na jambo hilo. Kwa hivyo mtu anayepewa kazi ya kusimamia miradi hii ni lazima ajue wazi amepewa dhima kubwa sana ya taifa hili. Kwa hivyo injinia, ujue umebeba msalaba mzito huu, bilioni 114 za Watanzania, tunataka thamani ya ile fedha. Lakini ninawaamini Hawa watu ni watu waadilifu, watu wazuri. Nataka niwahakikishieni watu hawa wamefanya kazi, wanafanya hizi kazi vizuri mno, na ushahidi ni pale walipofanya hii kazi ya dharura tu zilitoka bilioni 70. Bilioni 70 zilitoka kurekebisha watu wapite. Ndani ya siku 3 hapa iliwekwa kambi wakarekebisha. Ule ni ushahidi kwamba wanaweza na ni watu wenye weledi na ni wazalendo kwa taifa lao.
Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa wilaya hii ya Kilwa na kata hii ya Tingi. Kiukweli hawa wana mambo mengi, maneno mengi ya kukupa shukrani kwa haya uliyoyafanya hapa leo. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Ulega, waziri wetu wa ujenzi, kwa hayo.
Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, mimi mwakilishi wa wananchi wa kata hii ya Tingi, Mheshimiwa Diwani, kwanza tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Asante.
Mama yetu Bi Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema.
Amen.
Ampe umakini zaidi.
Amen.
Yeye ndiyo kimbilio letu na tumaini letu.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
Amina ya Rabbi.
Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, nong'ono letu ni hii barabara unaiona hapa.
Matapatapa hiyo.
Matapatapa. Mwenyewe kwa sababu hapa wewe ni mwenyeji unajua. Barabara hii mbele kuna ujenzi wa VETA.
Kule siku hizi hakuna tena mambo ya uvuvi haramu eh?
Uvuvi haramu hakuna.
Haya, asante.
Watu wote wako sawa, tumeelewa wote na wananchi kwa ujumla.
Basi vizuri.
Barabara hii mara mwisho kabla ya kadhia hii ya kimbunga Hidaya tulishahakikishiwa milioni 100 kwa ajili ya kiwango cha changarawe. Lakini ilipotokea hii hali ya dharura, katika kufuatilia ikaonekana kwamba kile kiwango cha milioni 100 kufanyia marekebisho kwa eneo hili sasa, kwa hayo yaliyoendelea ya uharibifu wa kile kimbunga, kunahitaji marekebisho kidogo pengine ya ule mpango wa awali. Sasa kwa hali hiyo, barabara hii kwanza ni sehemu yetu ya uchumi, wavuvi huko, inatuunganisha na Songo Songo na mambo mbalimbali. Kwa masika tunaokwenda nayo kidogo inatutia wasiwasi kwa namna ya kupitika wakati huu. Lakini hata pia ujenzi wetu unaoendelea, kama tutahitaji material na mengine kipindi cha masika haitopitika. Tukuombe Mheshimiwa Waziri, barabara hii Mungu akipenda, basi walau kwa hatua ya tahadhari kwa kipindi hiki cha masika, ili shughuli zisikwame za kiuchumi za wananchi wa hapa, tunaomba utuangalie ili tuweze kusaidiwa katika hilo.